Bwana asifiwe na heri ya mwaka mpya. Study ikiwa ni kipindi cha kwanza cha mwaka 2023.
Amen.
Dawati la Umoja Bible Study linachukua nafasi hii kuwakaribisheni sana katika kipindi hiki maalum, kipindi cha kwanza. Na kipindi cha Umoja Bible Study kinaletwa na kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas, lakini tunasikika ulimwenguni popote kwa wale wote wanaosikia lugha ya Kiswahili. Kama kawaida, Bible Study inakuwa kila Alhamis kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku, na Alhamis ya mwisho wa mwezi huwa tunakutana saa 1 mpaka saa 2:30 usiku, muda wa dakika 90 ukiwa ni maswali na majibu. Basi leo tunapata kibali kipya kabisa, ikiwa ni mwanzo wa mwaka. Kwa hiyo tuna kipindi maalum ambacho kinaletwa na mtumishi wa Mungu Mbeba Maono, Pastor Absalom Nasuwa kutokea pale Dallas. Anakuja kutupa somo ambalo kwa kweli ni kwamba anajaribu kuweka maono ya huu mwaka 2023. Lakini basi bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia na aweze kutupa sheria zetu za vipindi vya Bible Study, na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana Dada Prisca kwa karibisho, na nashukuru wote ambao tumeweza kuingia kwa wakati katika kipindi hiki. Na kabla sijaendelea, ninaomba nipate feedback hapo. Je, tunasikika vizuri? Nafikiri line ya dada ilikuwa inakwaruza. Nataka ku make sure kama ni line ama ni simu yake. Inasikika vyema?
Nadhani ilikuwa line yake. Unasikia vyema hapa?
Amen, tunakusikia vizuri.
Amen, amen. Basi dada yangu Prisca, kuna kitu kwenye simu yako kinakwaruza hata sasa hivi, ilikuwa inakuja kwa kukwaruza. Labda kama ukidrop na come back. In the meantime, niwashukuru tena wote ambao tumeweza kuingia katika kipindi kwa siku ya leo. Tunakuomba basi tuchukue nafasi hii kuwa shemasi, karibisha wengine, kama hata ile file kukaribisha wewe katika kipindi, ukiwa taarifu watu kwamba kipindi chako cha Bible Study kama ni cha makanisa ya Umoja kinachokujia kwa lugha ya Kiswahili kipo hewani. Karibuni sana. Na kama alivyosema mwenzangu dada Prisca, hiki ni kipindi cha awali kabisa. Kwa hivyo awali ya yote tunawatakia wote amani ya Bwana, heri ya mwaka mpya kwa kuweza kuwa pamoja nasi kwa siku ya leo, na tukimshukuru Mungu kwa kuweza kutulinda na kutuvusha. Tumeweza kuanza pamoja mwaka huu mpya wa 2023. Na kama ni mwana mmoja uliyekomaa, kwa maana kwamba kidogo na experience na sisi, utakumbuka basi kwamba ni kawaida yetu kipindi chetu cha kwanza cha mwaka huwa tunapata nafasi ya kuwa naye mbeba maono wa huduma zetu hizi za Umoja, Mchungaji Absalom Nasuwa. Huwa anatupa vision ya kile ambavyo ameomba kwa mwaka uliopita na Mungu kuweza kumuongoza kwamba itakuwa ni vision yetu ya kikanisa kwa mwaka huu mpya. Kwa hivyo ni kipindi ambacho kila kipindi of course kwa hewani tunapenda na tunaomba Mungu utege sikio, lakini hiki ni moja ya vile ambavyo tunasema hilo kwa msisitizo kabisa kwamba tuwe pamoja. Kwa hivyo ni kipindi cha Bible Study kama kawaida, but kitakuwa kimeendana vile vile na maono yale ambayo Mungu ameweza kutuandalia kwa mwaka huu wa 2023. Basi bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe sasa mtumishi wa Mungu, Mchungaji Absalom Nasuwa. Ataanza kutufungulia kwa sala ya jioni, and then moja kwa moja ataingia katika kipindi hiki maalum kabisa Bible Study, Umoja Vision, Growth Through Relationships. Itakuwa ni Growth Through Relationships kama ambavyo atufundisha. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Brother Jerry. Nimshukuru Mungu kwa ajili yako, lakini pia kwa dawati zima la Bible Study chini ya dada Prisca Mungai-Mshana, Hilda Byabato-Curry, Brother Jimmy Msemo kwa kazi kubwa mnaoifanya. Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen.
Amen. Tuombe. Baba yetu na Mungu wa rehema, katika jina la Yesu, kila wakati na kila saa tunajisikia fahari na heshima kuja mbele ya kiti chako cha enzi, kiti chako cha rehema, kupitia madhabahu hii ya Bible Study, madhabahu ambayo yanatumika kutufundisha, kutuelekeza ili tuweze kutembea katika hii dunia tukiwa tunafanya mapenzi yako. Mungu, tunakushukuru kwa neema uliotupa kwa Alhamisi ya kwanza kabisa katika mwaka 2023 kuweza kuwa pamoja, waliokwisha kuingia na wale watakaoingia baadaye. Sote kwa pamoja tunajiweka chini ya mikono yako sasa Baba, tunapokwenda kujifunza katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen kwa Bwana.
Amen, amen, amen.
Amen. Basi wapendwa, kama tulivyosikia, siku ya leo tunakwenda kuzungumza au kushare vision yetu, vision mama kwa mwaka 2023. Eneo gani ambalo tutaweka mkazo, tutaweka angalizo kwa huduma zetu zote, ikiwemo Bible Study, ikiwemo prayer line, ikiwemo Team 70, ikiwepo outreach na huduma zingine zote ambazo zinafanya kazi chini ya mwamvuli wa Umoja. Na kwa kawaida watatumia madhabahu hii ya Bible Study kwa ajili ya kuzungumzia mambo hayo, kwa sababu kunaweza kukawa na mawazo ya kuongeza hapo, au kunaweza kukawa na jambo lolote la kutusaidia kuboresha kitu ambacho Mungu amekwisha kuzungumza. Sasa kichwa chetu kinachotuongoza ni growth through relationship au kukua kwa njia ya mahusiano. Growth through relationship au kukua kwa huduma kwa njia ya mahusiano. Kukua kwa huduma kwa njia ya mahusiano. Na kadiri ambavyo tunaanza au tunaendelea mbele, utakuja kuelewa nini exactly nachokimaanisha. Jambo moja ambalo organization yoyote, ukisikia aidha ni kampuni au ni huduma kama kanisa au ni taasisi yoyote ile ambayo umewahi kuisikia, jambo moja kubwa huwa inatamani au inapenda kukua. Ni kama unamzaa mtoto. Ukimzaa mtoto unapenda kumwona mtoto anakuwa. Mara nyingine ukiona ameanza kukaa unashangilia, ameanza kukaa, mweka chini, alafu unamsikiliza. Ninasikika?
Yep, unasikika vizuri mtumishi, endelea.
Amen. Asante sana Dada Priska, nimekupata Dada Priska. Kwa hiyo ni kwamba mtoto anapoanza kukua, basi akianza kukaa kidogo unafurahi, unasema mtoto ameanza kukaa. Dakika moja au dakika mbili au dakika tatu unafurahi, unasema mtoto amekaa. Hiyo ni hatua ya kwamba amepiga hatua kidogo, ameanza kukaa. Akianza kutembea kadhalika, naanza kuonesha kwamba ametembea, ameanza kutambaa. Hivyo hivyo kila stage inambariki mzazi, inamfurahisha mzazi kwamba anapiga hatua. Kwa hiyo organization yoyote, iwe ya kawaida iwe ya kiroho, inapenda kukua, inafurahia kukua. Na organization nyingi ambazo ziko makini au zimeadvance zaidi, kabla ya mwisho wa mwaka husika, kama sasa tuko 2023, kwenye 2022 mwezi wa 10 huko walikuwa wameshapanga jinsi ambavyo wataianza 2023. Day 1 ya 2023 wanaanza kuimplement mikakati yote ya mwaka huo. Day 1 wanaanza. Wengine wanafanya pengine mwezi wa 9 huko, wanakuwa wameshapanga 2023 tutafanya kitu gani. Na kitu kikubwa kinachoangaliwa hapo ni kukua kwa organization au kukua kwa huduma.
Kukua ni kitu kikubwa. Kukua kunahusisha vitu vingi. Kukua kwa huduma au kukua kwa organization kunahusisha vitu vingi. Namba moja ambayo inaangaliwa kabisa ni kuongezeka kwa idadi. Kuongeza kwa idadi. Mara nyingi utasikia makampuni yanasema tumepata new customers, tumepata new customers, tumepata new vendors, tumepata, na lugha zao nyingi wanazungumza hapo. Wanaangalia wamepata customers wangapi, customers wakubwa wangapi, wadogo wangapi, wapi pa kuweka pressure, wapi sio pa kuweka pressure. Wanaangalia hiyo idadi, kama ni huduma, idadi ya watu, kama ni kampuni, idadi ya wateja. Hiyo namba moja. Wanaangalia pia ubora. Huduma inapokuwa inakuwa pia na ubora. Inaweza kuwa na kampuni kubwa au huduma kubwa, lakini haina ubora wowote. Ufanisi wanapotoa huduma, ukarimu na kadhalika. Hizo zote zina determine huduma kukua. Sasa njia mojawapo kubwa na nzuri ambayo husaidia organization kukua au huduma kukua ni kupitia mahusiano ya watu wanaofahamiana. Mahusiano namba moja ya watu wanaojuana. Nasikia nimekuwa refer na mtu fulani, nimekuwa refer na mtu fulani. Mara nyingine wasikia wanasema the word of mouth, tunakuwa by the word of mouth, mtu kumwambia mtu mwingine, na unakuta hiyo imekuja kuonekana ni njia nzuri ya uhakika ya organization kukua au ya huduma kukua. Hiyo ni njia nzuri sana. Na kwa mwaka 2023 tulianza kidogo, 2022 tukagusia kidogo, karibisha mtu, karibisha watu wawili, ukiwa kwenye simu yako karibisha. Tulikuwa tumeanza kudokeza dokeza, hatukulifanya vizuri sana, lakini Roho Mtakatifu ametupa chance nyingine tena, kwa sababu bado anaamini hiyo ni njia sahihi, ni njia nzuri kukua kupitia mahusiano. Sasa huduma zetu zote za Umoja, ikiwemo Bible Study na huduma zingine, zinapaswa kukua. Maeneo mengi watu wanaona tunafanya vizuri, lakini bado tunataka kukua kwa idadi ya watu. Tunataka kukua kwa idadi ya watu zaidi. Ubora ataacha pembeni, ufanisi ataacha pembeni, lakini kukua kwa idadi ya watu ni jambo ambalo ni muhimu sana. Mambo mengi tunafanya vizuri, mambo mengi watu wanafurahia, wanasema huduma Umoja hivi na vile, japo kwa hatujafika pale ambako Mungu anataka tufike, lakini hata kwa hiyo sehemu ndogo tunaona watu wanaipongeza. Sasa kwa nini tunahitaji kukua kupitia njia ya mahusiano? Growth through relationship. Kwa nini tunataka kutumia njia ya mahusiano? Kwa nini? Pointi ya kwanza, ndio njia aliyoitumia Yesu na kanisa la kwanza kwa ujumla. Ilikuwa kama ni foundation ya huduma, inakuwa kwa njia ya mahusiano. Point namba mbili, ni njia ambayo kila mmoja anaweza kushiriki bila kipingamizi. Kila mmoja ni kama cell kwenye mwili, kama cell, wewe ni cell, mimi ni cell, kila mmoja ni cell. Na cell ina tabia ya kujizalisha yenyewe. Wewe unaweza ukajizalisha mwenyewe. Watu wanaojua mambo ya biology vizuri Wanajua mambo ya sales multiplication na vitu kama hivyo. Ni njia ambayo kila mmoja anaweza kushiriki na akafanya vizuri na akapata thawabu kwa Mungu, kila mmoja. Lakini kwa njia tatu, ni njia rahisi na haihitaji pesa wala haihitaji kitu chochote. Wewe unaweza ukafanya madhabahu ya Bible study ikakua bila kutoka nje ya muda wako, bila kutumia pesa yako, bila kutumia vitu vyote vya maana, vya kawaida. Hapa tunamsikia Brother Jerry mara kwa mara anasema karibisha watu wawili watatu, kuwa shemasi kwa watu wawili watatu. Ile tunataka kulifanya zaidi. Roho Mtakatifu anasema liko vizuri, lakini tunatakiwa tulifanye kwa nguvu sana, kila mmoja aone ya kwamba yeye ni shemasi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Point namba 4 ni njia ambayo haikuchukulii muda wako wa ziada. Growth through relationship. Haikuchukulii muda wako wa ziada, lakini inakusaidia wewe kufanya taji lako liwe zuri sana. Linakusaidia wewe kupata fedha ya uhakika mbele za Mungu. Ni kama unaokota embe jangwani. Pointi 4 nimezungumza hapo kwa nini tunataka kukua kupitia njia hii ya mahusiano, relationship, ambayo tutaiangalia the way inavyofanya kazi. Namba 1 tumesema ndio njia aliyotumia Yesu na kanisa la kwanza kwa ujumla. Namba 2 tumesema ni njia ambayo kila mmoja anaweza kushiriki bila pingamizi. Namba 3 ni njia rahisi na haihitaji pesa. Namba 4 ni njia ambayo haikuchukulii muda wako wa ziada. Sasa huduma nyingi ikiwemo ya kwetu hazikui kwa sababu hatutumii hii njia ambayo Yesu aliweka kama foundation yake. Mwanzoni kabisa wa huduma Yesu aliweka kama foundation, na muda si mrefu tutaona hilo. Lakini kuna makundi machache yanayotumia hii njia ya kukua, na wewe utakuwa ni shahidi baadaye. Pengine tukija kwenye kushare, unaweza ukawa na kitu cha kushare hapo. Namba 1 ni watu wa Mormon. Mormon, unawajua wale ndugu wanavaa mashati meupe na suruali nyeusi, huwa wao wanapita nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba. Ile ndio aina ya growth through relationship. Wanakuja nyumbani kwako, watakusalimia, wakikuta unafanya kazi watakusaidia kufanya kazi. Kama unafanya homework za watoto, wanapenda kutake your advantage sana. Wanakuja, wanajua watoto wanakuwa na homework, wanawasaidia kufanya homework katika kukuengage wewe, kujenga mahusiano. Wanajenga urafiki pale na watoto. Wakija pale sometimes hata wanaweza wakacheza game kidogo, lakini baadaye watashare mambo yao. Wanajenga uhusiano kwanza. Utaona watu wa Yehova pia ni watu wazuri sana kwenye eneo hili, wanajenga mahusiano, wanakutembelea nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, wanajenga mahusiano. Na hizi ni baadhi, na zinakuwa sana kwa sababu zimepata principle ya Yesu, hata kama wao wala mambo yao mengine ambayo hatutakuwa na muda wa kuzungumza hapa, lakini nazungumzia tu ile principle. Sizungumzii kama wako sawa au hawako sawa, nazungumzia zile principle tu ambazo zinapiti kwenye somo letu la leo au kwenye vision yetu ya leo ambayo tunashirikishana. Yehova utaona wanakuja, watagonga mlango wako, Mormon, utaona anagonga mlango wako. Na wote hao wanajenga mahusiano, wanajenga mahusiano na wanakwenda hivyo. Sasa tuangalie maandiko jinsi ambavyo Yesu alianza kupata wanafunzi kupitia njia hii ambayo sasa ndio kiini cha focus yetu kwa mwaka 2023, ambayo kila mmoja tunataka awe sehemu ya jambo hili kwa utukufu wa Mungu. Yohana 1 mstari wa 40 mpaka 45, Yohana 1 mstari wa 40 mpaka 45 inazungumzia Yesu alivyopata wanafunzi wa awali. Na hapa ni muhimu sana sisi wote kusikiliza. Biblia inasema wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Hapa ilikuwa Yohana, hapo nyuma Yohana alikuwa na wanafunzi wake, wakawa wanazungumza. Yohana akasema huyu ndio mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Sasa alikuwa na wanafunzi wake. Sasa mstari wa 37 inasema wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, walimsikia Yohana akinena, wakamfuata Yesu. Yesu aligeuka akawaona wakimfuata, akawaambia, mnatafuta nini? Wakamwambia, Rabi, maana yake mwalimu, unakaa wapi? Akawaambia, njoni nanyi mtaona. Wakaenda wakaona akaapo, wakakaa kwake siku ile, nayo ilikuwa yapata saa 10. Naona hapa sasa Yesu au wanafunzi wa Yohana walipojaribu kumengage Yesu kidogo, Yesu akabuild aina fulani ya mahusiano kwa kuwakaribisha nyumbani. Njoni paone, njoni paone. Mtu akikaa karibu na wewe anakusikiliza kwa makini kuliko yule mnapitana mnakimbia kimbia. Hapana, mnakuwa mmekaa kwa utulivu, ukiwa na hali ya utulivu mnasikilizana vizuri. Hata ukishare jambo lolote hapo mtu anakusikiliza. Biblia inasema wakakaa, nayo ilikuwa yapata saa 10. Sasa mstari wa 40 inatueleza hao wanafunzi wa Yesu majina yao walikuwa nani? Hao wanafunzi waliomfuata Yesu, inamtaja mmoja sasa. Inasema Andrea nduguye Simon Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu. Hao wawili waliokwenda wakakaa na Yesu, mmoja wapo sasa tunajua alikuwa Andrea. Sasa huyo Andrea huyo akamwona kwanza Simon ndugu yake mwenyewe, akamwambia tumemwona Masihi, maana yake Kristo. Mstari wa 42 akampeleka kwa Yesu, na Yesu akamtazama akasema, wewe u Simon mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe. Sasa nataka umsikize kwa makini. Andrea mara baada ya kukutana na Yesu, mara baada ya kukutana na Yesu, akakaa na Yesu, akamsikiliza Yesu. Biblia inasema akaondoka, akamwona kwanza, kaenda kwa ndugu yake anaitwa Simon. Andrea na Simon, au Andrea na Petro, Simon jina lake lingine ni Petro, hawa ni ndugu. Andrea akaenda akakutana na Petro ndugu yake, akamweleza habari za Yesu. Wewe mwana Bible study, mwana umoja, umefika, umeona kama Bible study ilivyo, umeona jinsi tunavyofundisha, umeona jinsi watu wanavyoshare maswali na majibu. Wewe unakuwa wa kwanza na kwenda kumwambia, sio mtu wa mbali, mwambia mtu wa karibu yako, mtu wa karibu yako. Ndio maana tunasema haikugharimu. Huyu mtu inawezekana mnaangalia naye mpira pamoja, huyu mtu inawezekana mnakutana sehemu mbalimbali pamoja, Huyu mtu inawezekana mmesoma pamoja, yuko mahali popote duniani. Wewe umeingia kwenye Bible study, unaweza kumwambia bana, mimi naingia Bible study fulani, imenibariki sana, imebadilisha maisha yangu, siku hizi hata najua kusoma Biblia, ningependa na wewe uje. Haikugharimu. Ndio maana tunasema kukua kupitia uhusiano. Andrea akwenda huko na huko na huko, hapana, akaja kwa mtu ambaye yuko naye, analala naye chumba kimoja, pengine wakazungumza usiku tu, pengine usiku bana, mimi nimeenda bana, yule atakuwa ni Masihi. Wakazungumza au wakiwa wanakula, hakuacha mambo yake, lakini ule uhusiano aliutumia kumwelezea Yesu. Na sasa tunaona Andrea akamchukua Simon akamleta kwa Yesu. Mstari wa 40, 41. Huyo akamtoa kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia tumemwona Masihi, maana yake Kristo. Mstari wa 42 akampeleka kwa Yesu. Sasa hebu angalia sasa uone huyu Petro ameletwa kwa Yesu na Andrea. Andrea ndo amemleta Petro kwa Yesu. Lakini angalia jinsi ambavyo Petro amekuja kuwa na nguvu kwenye kanisa kuliko hata Andrea aliyomleta. Petro amekuwa na nguvu. Wewe unaweza ukamleta mtu kwenye Bible study, unaweza kumleta mtu kwenye madhabahu zetu za umoja, lakini yule mtu akaja akawa ni potential sana, hata pengine wewe usionekane, akaonekana huyu mwingine. Namsikiaga Mama Rita mara kila wakati anasema yule aliyenileta sijui bado yupo, sijui hayupo. Anza yule aliyenileta sijui yupo. Sasa Mama Rita tulipomsikia tunajiuliza Mama Rita ni mgonjwa, lakini aliletwa. Sasa ukiangalia kwenye Luka 8:40 mpaka 56 hatusomi, lakini tu wewe unaweza ukajua hilo. Luka 8:40 mpaka 56, Petro alikuwepo wakati binti Yairo anafufuliwa. Kisoma Luka 9:28-36, Petro alikuwepo na Yesu mlimani. Kisoma Mathayo 26:26 mpaka 46, Petro alikuwepo na Yesu pale Getsemani. Kila mahali unasikia Petro, kila mahali unasikia Petro, kila mahali unasikia Petro. Lakini aliyemleta Petro ni Andrea. Alikutana na Yesu, akaja akamwambia Petro, nimemwona Bwana. Ya kweli hayo, ya kweli. Twende nikupeleke. Kupitia mahusiano. Wewe unaweza ukafanya huduma ya umoja ikawa kubwa sana, ikajulikana dunia nzima, wewe mwenyewe tu, bila kutumia pesa yako, bila kutoka nje ya laini yako, bila kufanya chochote, kwa kuongea tuna mtu ambaye unaongea naye kila wakati. Bana, samahani, unajua sijawahi kuwakaribisha kwenye Bible study. Yaani siku zote tunaongea, sijawahi kukaribisha bwana, tafadhali bwana, karibu kwenye Bible study. Unazungumza hivyo tu. Unaweza ukaenda extra mile, bwana, karibu nyumbani, njoo pale nyumbani, tutaweka kwenye speaker, tutasikiliza wote kwa pamoja, huku tunapata kahawa. Kweli kweli, na atakuja bwana. Uende kwa mtu wa mbali, na huyu mtu utakayeongea naye akaja akasikia neno linafundishwa vizuri, atamwambia na mwingine. Ndio maana tunasema huduma inakuwa kupitia mahusiano. Sasa kisoma mstari wa 43 sasa inasema mahali pazuri sana hapa, nasema siku ya pili yake Alitaka kuondoka kwenda Galilaya, yaani Yesu, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia nifuate. Sasa sikiliza mstari wa 48 unavyosema. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Huyu Filipo ambaye alikutana na Yesu, sio kwamba Biblia hapa ilishindwa kusema tu ni Filipo mtu wa Bethsaida na nini. Hapana, inaonyesha kuna aina fulani ya connection kati ya Andrea, Petro na Filipo. Wengine wanasema yamkini Andrea ndio alikwenda akamwambia Filipo, hey, bwana, kuna bwana huko. Au pengine Andrea alimwambia Yesu, bwana, kuna huyu jamaa anaitwa Filipo, ukimpata katika huduma atakusaidia sana. Yesu akamwendea direct, akamwambia Filipo, nifuate. Kuna mazingira yanayoashiria kwamba Andrea au Petro mojawapo alimleta Filipo kwa Yesu. Lakini tubaki hapo ambapo Biblia imetuambia wazi, inasema hawa wametoka kwenye mji mmoja, wenyeji wa mji mmoja. Filipo ametoka kwenye mji mmoja na Andrea na Petro. Kama nilivyosema, huenda kuna some sort of connection, kukua kupitia mahusiano. Wewe inawezekana una watu wengi wanaongea Kiswahili, hujawahi kuambia kuhusu Bible study, hujawahi kuambia kuhusu prayer line, hujawahi kuambia kuhusu umoja, hujawahi kuambia nao unashiriki. Sio kwamba ushiriki, unashiriki, lakini hujawahi kuona kwamba wewe unaweza ukaubariki moyo wa Mungu kwa kufungua mdomo tu, ukaubariki moyo wa Mungu, ukafanya ufalme wa Mungu ukaenea, ukafanya watu wakapona kutoka kwenye shimo la uharibifu kuingia kwenye uzima wa milele, kwa wewe tu kuzungumza bila hata kudisturb mambo yako. Kazini wakati wa break, bana, mimi naingia kwa Bible study, alafu tuna prayer line, unasikiliza tu maombi ukiwa kuna umetulia nyumbani na nini, unaweza kusikiliza maombi na nini na nini, unamwambia pale, kweli kweli nipatie namba, mimi nitakuunganisha kwanza usikilize, alafu nitakupatia namba. Unamuunganisha kwanza ili kuhakikisha ameingia. Mahusiano. Kila mmoja hapa akiamua kufanya kwa kudhamiria, wapendwa, Mungu atakuwa anacheka usiku mzima kwa mambo makubwa ambayo tutayaona. Kuanzia kwa Andrea, tunaona Petro ameshakuja kwa Yesu, tunaona Filipo ameshakuja kwa Yesu. Mstari wa 45 sasa angalia na mambo mazuri hapa. Mstari wa 45 anasema hivi, Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hatia ndani yake. Angalia sasa, Filipo amekutana na Yesu. Tumeanza na Andrea, kumbuka hiyo hadithi. Andrea akamleta ndugu yake Petro, alafu anakuja Yesu anakutana na Filipo, anaconnect na Andrea na Petro, anasema wametoka mji mmoja. Filipo ametoka mji mmoja na Andrea na Petro. Tunamwona Filipo anachomoka, anakuja anamwambia jamaa yake anaitwa Nathanaeli, anamwambia mtu wa karibu yake, bana Nathanaeli, mshikaje, vipi? Poa poa bana, nimekutana na Yesu, Yesu wa Nazareti, Bana, we mshikaji, neno jema linaweza likatoka nani? Nazareti bana. Njoo uone. Simple. Unabisha nini bana? Wewe njoo tu uone. Hajatumia nguvu yake, pengine walikutana somewhere, akafungua tu mdomo. Nathanaeli, nimekutana na Yesu wa Nazareti, yule aliyetabiriwa. Mambo tu ya kawaida. Mshikaji, neno jema linaweza katoka Nazareti kweli? Au amesha kuingiza kingi? Bwana, hajaingiza kingi bwana, wewe njoo tuone. Maneno ya kawaida. Huyo Nathanaeli amekwenda amejiunga na Yesu. Sasa Yesu ana nani? Ana Andrea, Yesu ana Petro, Yesu ana Filipo, Yesu ana Nathaniel. Wote hao wameitana kirahisi. Tunazungumzia wapendwa, mwaka 2023. Mungu atusaidie tuone jinsi ambavyo kama huduma tunapaswa tukue. Huduma ikiwa kubwa inakuwa ni heshima yetu mbele za Mungu kwamba watu wanalielewa neno na yamkini wengi wao wakapona wakaingia mbinguni. Ndio kazi kubwa tunaofanya ya kuhubiri. Tunajua watu wetu wanaotoka kwenye nchi za Kiafrika, especially wanapoingia kwenye mataifa kama haya makubwa, Marekani, Uingereza na mataifa mengine, huwa hawana hata muda wa kusali. Tunapowasaidia kumjua Mungu, tunapowasaidia kuhakikisha wanakuwa karibu na Mungu, hata kwa njia ya mitandao kama hii, inabariki Mungu. Mama moja aliniambia kutoka Maryland, akasema, mchungaji, kama isingekuwa Umoja ningekuwa nimeshakufa, nimezikwa siku nyingi sana, wala sikutanii. Akaniambia hivyo, akasema wala sikutanii, ningekuwa nimeshakufa, ningekuwa nimeshazikwa, wala msingekumbuka kabisa kama kuna mtu kama mimi. Lakini imenibadilisha, imeniponya. Sasa kuna wangapi kama hao? Ni wengi. Wapendwa, napokimbilia sasa kumaliza, kwa sababu nataka nije na dakika 45 tuje kwenye sehemu ya kuchangia hapo umuhimu wa kukua kupitia mahusiano. Na wewe mwenyewe ukijiangalia, una marafiki wangapi? Wangapi umewahi kuongea nao katika hali tu ya userious kidogo, hata sio userious sana, ukamwambia habari za Umoja, habari za Bible study, habari za prayer line, habari za nini? Wangapi? Wengine pengine unakaa nao kwenye nyumba moja, pengine ni maroommate, lakini ukitaka kufanya nani, wasabu washikaje, napotea kidogo, unaenda chumbani kwa kufanya nani Bible study, au wakaribisha wajue hata unafanya nini. Tunasoma Matendo 9:11 mpaka 12. Matendo 9:11 12. Makazi yetu, apartment zetu, nyumba zetu zinaweza zikatumika kuwaleta watu kwa Yesu, kwa connect watu na Yesu. Matendo 9:11 12 nasema, Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angali anaomba. Naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Naona hapo sasa Paulo amekutana na Yesu, amekwenda nyumbani kwa huyu ndugu ambaye Biblia imemtaja hapa, anakaa kwenye njia inayoitwa Nyofu. Mtu huyu anaitwa Sauli ambaye amekwenda kwake kwa huyu Yuda. Amefika kwa Yuda, amemhosti pale, lakini Anania anatumwa, anaambiwa nenda kamwambie Sauli mambo anayompasa kutenda. Mungu anatumia nyumba, kuwa connect watu na yeye. Alikuwa amekaa tu pale, anatumia nyumba zetu. Lakini ukisoma kwa Kornelio, Matendo 10:31 na 30 mpaka 33, unaona Petro alipokuja kwa Kornelio, ukisoma hiyo mistari, Kornelio aliita watu nyumbani kwake. Aliita watu nyumbani kwake. Mstari wa 33, mara nikatuma watu kwako, na wewe umefanya vyema kuja, basi sasa sisi sote tupo hapa. Sisi wote tuko hapa kukusikiliza. Ameita marafiki zake, jamaa zake, wamekaa pale kumsikiliza. Unaweza ukawaita watu kwenye apartment yako, watu watatu, wanne, watano, jamani njooni hapa, hata mtachoma nyama kidogo. Kama unajua rafiki zako wanapenda nyama, unawaambia hivyo, tutachoma nyama hapa na nini, lakini tunataka tupate muda wa kusikiliza Bible study kidogo. Leo tutakuwa na Bible study, tungependa tuwe pamoja. Shafanya vile, najulisha viongozi, Priska, leo tutakuwepo, tutakuwa na marafiki zangu hapo. Mwambie mhubiri asifanye mzamzaa, afanye kwa nguvu. Tutakuwa na marafiki zangu wanne watano, tuko hapo nyumbani. Wapea message ahead of time. Tumia viongozi ahead of time. Nakaa pale, weka kabisa sauti ya juu, natafuta njia nzuri ya kuhakikisha ujumbe unasikia kwa nguvu. Umekaribisha watu nyumbani, wanasikia habari za Yesu. Kornelio akaita. Na ukisoma kwenye kitabu cha Yoshua habari ya yule mama alikuwa anaitwa Rahabu, akawaambia mtalifanya nini mimi na nyumba yangu? Tumewasaidia nyie watu wa Mungu. Akaambia chochote kitakachokuwepo huku ndani hakitadhuriwa. Nyumba ilitumika kuokoa watu. Kaita watu wote wakaingia kule ndani wakajazana. Basi wakati Yeriko imedondoshwa, Rahabu akapona. Aliita watu nyumbani kwake. Tumia hiyo njia pia. Karibisha watu wawili watatu, marafiki zako. Kumbuka tunasema ni kukua kupitia mahusiano. Karibisha watu wawili watatu wanaokaa maeneo ya karibu na ulipo. Hata kama anakaa mbali, unamkaribisha siku moja moja, njoo basi Bible study pamoja, nakaa nasikiliza. Nyumba zinatumika kuwaleta watu kwa Yesu. Na dakika mbili kumalizia Matendo ya Mitume 16, 14, 15, Lydia. Tunasoma habari ya Lydia hapo. Matendo 16, 14, 15. Huyu ni mwanamke ambaye kanisa la Filipi lilizaliwa nyumbani kwake. Nakumbuka wakati Paulo na Sila walitiwa gerezani, walikuwa wametoka kwa huyu mama. Walikuwa wamefika hapo wanahubiri, huyu mama akamwambia njooni nyumbani kwangu, akawakaribisha. Mama anaitwa Lydia. Na walipofika pale, Biblia inatuambia wote walikuwa wameokoka, na baada ya kuokoka ndio waliwakaribisha nyumbani. Paulo na Sila wakakaa kwa huyu Lydia, akawa hosti pale, mwanadada akaweka nyumbani kwake. Matokeo yake pale ndio kanisa la Filipi lilizaliwa. Unaposikia waraka mtume Paulo kwa Filipi, hilo kanisa lilizaliwa nyumbani kwa dada anaitwa Lydia. Sasa Paulo baada ya muda, mnajua aliwekwa gerezani na Paulo na Sila. Walipotolewa gerezani, wakaambiwa waondoke katika mji wa Filipi, wakaja kwa hawa mama. Mstari wa 40 inasema hivi, Matendo 16:40 inasema, nao wakatoka gerezani wakaingia nyumbani mwa Lydia, nao walipokwisha kuonana na ndugu wakawafariji wakaenda zao. Nyumba, wapendwa, una apartment, una nyumba, mahali popote ambako rafiki yako anajua unakaa, popote pale ambako unakutana na rafiki yako, unaweza ukatumia huo mlango kumconnect na huduma za umoja. Nimekujengea mazingira kwamba huduma hii na huduma nyingi ambazo umejua isiri zinakuwa kupitia mahusiano. Huendi kutafuta mtu mbali, ni hao ulionao, lakini unaamua sasa kushare ukiwa serious kidogo.
kuhusiana na mambo yanaendelea. Huo ndio utakuwa mkazo wetu kwa huduma zetu zote kwa mwaka wa 2023, na Mungu awabariki sana. Nirudishe kwako Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Pastor Absalom Nasuwa, kwa somo maalum kabisa la kipekee, somo ambalo huwa tunakuwa nalo kila mwanzo wa mwaka kuweza kupata vision ya kanisa. Na kama umeweza kusikia basi tumetuma title ile ya Umoja Vision 2023, Growth Through Relationship, kukua kwa huduma kwa njia ya mahusiano. Tumeweza kupata mifano mizuri kabisa ambayo tunaweza tukaitumia kuweza kueneza na kusaidiana kuweza kutimiza vision ya mwaka huu wa 2023. Na inawezekana kabisa ni mojawapo kati ya vitu ambavyo wewe kama una Umoja ama wewe msikilizaji wa kipindi hiki kwa muda huu umeweza kujaribisha kufanya ama hujaweza kufanikiwa kufanya kwa sababu moja au nyingine, basi huu ni muda mwafaka kabisa wa kuweza kusaidiana, kubadilishana mawazo, kuweza kuchangia, kuuliza maswali kuhusiana na hii task muhimu kabisa. Tunaposema ushemasi, basi hiki ndio tunachokimaanisha. Hii ni kazi ya ushemasi. Angalia simu yako, unabonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja tu, itakutoa katika mute. Jitambulishe hapo jina la kwanza na pale ulipo, swali lako ama changizo lako ndani ya dakika 3. Karibuni. Karibuni, karibuni watumishi.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Nafikiri ni sauti ya babangu hii, mzee Mtunguja. Karibu.
Amina, amina. Kwanza kabisa nimshukuru Bwana kwa ajili ya ujumbe, mafundisho haya kutoka kwa mtumishi wake baba yetu. Ni mafundisho ambayo yamenijenga, yamenigusa sawa sawa. Lakini hapa ninalo swali. Swali langu ni hili: kuna utaratibu gani katika kuwakaribisha watu nje ya Marekani? Ndio swali langu, kuwakaribisha kwenye prayer line watu ambao ni nje ya hapa tulipo, nje ya Marekani. Utaratibu ukoje?
Amen. Sana sana mzee Mtunguja kutoka Paiman kwa swali lako zuri kabisa hilo. Labda nikurudishe kidogo kuelekea hili sawa. Unamaanisha kuwakaribisha ili waweze kuingia kwa njia ya simu katika huduma zetu, whether ni prayer line kama ulivyosema, Bible study, ama kuwepo kwao kabisa mazima mazima
Ni pamoja na hayo, unapomkaribisha mtu kwenye prayer line ni pamoja na kusema atahudhuria kipindi kama hiki tunachohudhuria.
in person. Amen. Sana sana kuweka hilo sawa. Naam, kama kawaida basi huwa tunatoa nafasi kama mchungaji hajaingia kwa mtu mmoja ama wawili kujaribisha kuchangia katika swali hilo, and then nitampa mchungaji nafasi. Angalia simu yako, bonyeza alama nyota nambari 6. Muuliza swali anauliza tutumie njia gani kuweza kumkaribisha mtu aweze kuhudhuria katika vipindi vyetu. Karibu mtu yote, alama nyota nambari 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen.
Karibu baba.
Nadhani hilo ni swala la kiuongozi zaidi, na nadhani wewe ni mtu appropriate kabisa kulijibu, kwa sababu ni jinsi ya kuwakaribisha. Kama ni hiyo, nadhani liko kwenye nafasi yako zaidi.
Amen, amen. Yeah, ni kujaribisha kuwapa watu nafasi kidogo ku make sure kwamba watu wanauelewa vizuri wa yale ambayo tunayafanya. Kwa hivyo nirudi kwa mchungaji hapo. Hatua ya kwanza ni katika yale ambayo umeweza kuyasikia kwa siku ya leo, kwamba wewe ndio shemasi, wewe ndio ambao utasaidia kuongezeka kwa idadi na kukua kwa huduma hii katika ubora wake na ufanisi na ukarimu kwa ku pass the word, kwa kutumia njia rahisi ya bure kabisa ya mahusiano uliokuwa nayo na watu ambao tayari unawafahamu. Inawezekana ndugu zako, inawezekana marafiki zako na kadhalika. Sio strangers. Sio kama momo unavyotafuta nyumba ya mtu unagonga mlango. Sio hao tunaozungumzia, japo hao tunawakaribisha vile vile. Hao ni watu ambao unawafahamu, unao katika simu yako. Ukisha taarifu kwamba kuna huduma ambayo wewe inakulisha kiroho, in this case Umoja International Outreach Church, na ukafahamisha kwamba tunaenda zaidi kidijitali, tupo katika mahusiano kwa njia ya ibada kwa njia ya simu, utawakabidhi hizo information kwanza ili kupata utashi wao. Wakishakupa green light kwamba bwana, okay, niko tayari kupata information zaidi, basi wewe kama mwana umoja unawasiliana na kiongozi yote unayemfahamu wewe wa makanisa ya Umoja. Inawezekana una mahusiano mazuri na Register, unaongea na Register kumtaarifu kwamba kuna huyu labda dada Angela, labda ni mimi ama ni mwingine. Zile information zote zikishatoka pale huwa zinakuja kwangu katika idara yetu ya mahusiano, public relation. Tunachokifanya cha kwanza ni kumadd namba ya yule mtumishi. Kama hujatupa tutakuuliza, tunaomba jina la kwanza na la pili ya huyo mtu, tunaomba tufahamishe yuko katika mji gani na tunaomba namba yake. Ukishatukabidhi hicho, tunafanya vitu viwili. Cha kwanza tunam-add katika makundi yetu ya WhatsApp, na katika kum-add inawezekana usimuone kama amekuwa added kutokana maybe na geographical location ya pale alipo. Mathalan, wewe mzee wetu uko pale Maryland, unamkaribisha mtu jirani yetu kule Tanga, kwa sababu tuna kundi letu la Umoja Tanzania, kwa maana kwamba wale ambao sasa hivi wanaishi pale Tanzania, basi tutamwadi katika mmoja wapo kati ya makundi yetu ya Umoja Tanzania, yako zaidi ya moja kwa hivi sasa. Tutamwadi kule, and then baada ya kumaadi tutamtumia kitu tunaita welcome package. Ile welcome package yetu ina information kwa kifupi, lakini kwa ukamilifu kabisa, huduma zetu zinakuwa hewani kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi, kwa tunampa utaratibu kabisa. Prayer line ya kwanza asubuhi ni time hii, ya mchana ni time hii, jioni time hii, tuna Bible study inafanyika siku hii time hii, na tuna provide mpaka na namba na jinsi ya kuingia. Kwa hiyo information zote zile anazipata pamoja na tovuti yetu tunaibandika pale website yetu ili apate maelezo zaidi. Na baada ya hapo basi, kama ikitokea especially kwa wale ambao wako nje ya Marekani, hususan Tanzania labda na Kenya, ikitokea kama wanapata kidogo challenge ya jinsi ya kuweza kuingia, then tuna wana umoja wenzetu ambao wako katika hizo nchi ambao tayari wako comfortable, wamebobea na jinsi ya kuweza kuingia katika huduma zetu, basi tuwa tunawatumia wale kuweza kuelekeza wao ambao ni wapya zile njia ambazo wanazifahamu kwamba zinawezesha wao kuweza kuingia. And then from there sasa wanakuwa wanaingia na wanaweza kushiriki katika vipindi vyetu kama vile ambavyo wewe unashiriki. Kwa hivyo kwa kirefu na kwa kifupi, huo ndio utaratibu uliopo. Amen.
Amen. Sasa kwa hiyo asante kwa maelezo hayo, lakini nina swali jingine ambayo ni B ya hilo.
Mm-hmm.
Kuna gharama yoyote?
Hakuna gharama tofauti na gharama za kawaida za simu. So kama ni mtu ambaye yuko nje ya Tanzania, then gharama pekee atakuwa anaingia ni kama ile ile ambayo anaitumia kukupigia wewe ambaye uko nje ya Tanzania ama nje ya Kenya ama Uganda ama mtu mwingine aliyoko nje ya Marekani. Na tofauti iliyopo ni kwamba inawezekana yeye anakupigia kwa WhatsApp, kwa hivyo ile simu inaonekana kama vile haimcost per minute, lakini other than that, njia nyingine mbadala ya kupiga simu directly ama kupiga simu kwa kutumia Skype na kadhalika. Na vitu vyote hivyo wanapita nyumbani, wanajua wenyewe jinsi ya kutumia haya mabando yao, bando gani linatumika na kupa dakika nzuri zaidi na kadhalika, ama kutumia njia ya Skype. So hizo ndo gharama ambazo tutakuwa nazo. Nakumbuka kabisa nimekuambia kwamba hakuna gharama, lakini kamalizia kwamba tofauti na vile ambavyo anatumia kukupigia wewe ambayo uko nje ya Tanzania ama nje ya Kenya ama Uganda, kwa njia ya kawaida. Amen.
Asante, asante, asante mtumishi wa Bwana, nimeelewa.
Nafikiri umenijibu swali langu, nimetosheka. Asante sana, nashukuru.
Amen. Asante sana mzee Mtunguja. Naam, tuendelee. Mtu mwingine?
Amen.
Angalia simu yako, utabonyeza alama nyota nambari 6. Jitambulishe kwa jina la kwanza na then utakuwa hewani. Karibu. Kumbuka kwa siku ya leo tulikuwa tunapata vision ya kanisa kwa mwaka huu 2023, lakini vile vile tukapewa na vitendea kazi jinsi ambavyo wewe individually unaweza ukashiriki katika swala la kujenga mahusiano na kuongeza huduma, kusaidia huduma iweze kusonga mbele, kukua kwa huduma kwa njia ya mahusiano. Kuna mtu yote ambaye amepata challenge wakati anaelebisha kufanya hili zoezi, kwa sababu nina imani kwamba wengi wetu tumesha kumkaribisha mtu. Kuna challenge yote ambayo umeweza kuipata? Labda tubadilishane mawazo hapa. Alama nyota nambari 6, star 6. Karibu.
Bwana asifiwe tena.
Amen, amen, amen. Karibu tena mzee Mtunguja.
Asante sana. Challenge naona kama zipo kwa sababu, lakini nafikiri zilitokana na gharama. Nilimkaribisha mtumishi wa Bwana Mchungaji Shegwando pamoja na mke wake kule Tanga. Nafikiri siku moja alijitokeza hapa, alafu wakapotea moja kwa moja. Sijawafuatilia, lakini nikawa na wasiwasi kwamba labda ni kwa sababu ya hizi gharama nilizouliza hapa. Sasa nafikiri nitajaribu kuwafuatilia tena nijue kwa nini wamepotea.
Amen, amen. Asante sana katika hilo. Ndio, ina make sense kwamba sometimes watu ambao wako nje ya Marekani hii kidogo ndio inawezekana ikawa tatizo. Lakini kuna njia nyingine vile vile, kwa sababu wapo katika makundi yetu moja. Nakumbuka tulimadi baba mchungaji na mke wake, wapo katika makundi yetu. Unaweza bado ukaendelea kuwa shemasi kwa kuwakumbushia kuhusu huduma na vile vile kuhakikisha kwamba wawe wanachungulia simu zao katika yale magrupu yetu ya umoja, kwa sababu kila mwisho wa kipindi huwa tuna post zile recording. Of course tunatamani wawepo pamoja nasi katika live environment kama hivi sasa, tuko hewani kabisa live. Lakini mojawapo kati ya vitu tunavyofanya, pamoja kwamba tunataka idadi iongezeke kwa watu ambao wana dial in kama tulivyoingia hivi sasa, but vivyo tunataka lile neno liweze kuwafikia. Huduma inasonga mbele pale ambapo tunapata mtu kusikiliza, na kwa teknolojia tuna jinsi ya kuweza kuhakiki hicho. Tunaweza tukajua kabisa kwamba somo hili limesikizwa na watu kadhaa, kwa sababu tunaziona zile clicks kwamba imekuwa click. Na usiwe na wasiwasi, haitatuonyesha specifically kwamba bwana Jerry leo amesikiliza, ameclick, mzee Mtunguja amesikiliza, ameclick, but itatupa count kwa tunafahamu kwamba kuna mtu yuko Maryland amesikia somo, kuna mtu yuko Oklahoma amesikia somo na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo inawezekana challenge ikawa ni gharama kama ulivyosema, lakini hilo pekee isiwe sababu ya wao kutokuweza kuingia. Tuendelee kuwafuatilia, kuhakikisha kwamba wanasikiza recording, tuwaombe wa subscribe katika YouTube account ya kanisa, wataweza kutupata kule tukiwa live Jumapili, ama kwa muda wote ambapo ukipata bando unaweza ukaklik kwenye bando lao wakaingia na wakaenda kupata neno letu kutoka pale. Asante sana mzee Mtunguja, nafikiri nimeweza kukujibu vizuri katika hilo.
Amina, amina. Asante sana mtumishi wa Bwana.
Amen. Asante sana. Basi nafikiri kwa sababu ya muda mtaomba mnivumilie niweke nukta tuweze kuahirisha. Amen. Kwa sababu sauti imesikia imetoka Tanzania hii mbali kabisa alfajiri kule, nitakupa upendeleo. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Na mimi Mungu ninamshukuru Mungu sana sana kwanza kwa ajili ya neno la Mungu, jinsi ambavyo tunapaswa kufanya kazi ya Mungu kwa ajili ya kuwaleta wengine kwa Yesu. Lakini zaidi sana namshukuru Mungu kwa ajili ya swali ambalo limeulizwa, ambalo limekuwa ni swali ambalo limekuwa na challenge kwa kweli.
Hata mimi kuna watu wengi niliwakaribisha, lakini naona jinsi ya kujiunga wanakuwa wanapata shida. Lakini kwa vile umetoa maelekezo, nadhani hii njia ya kuunganisha na hii pia line ya Tanzania inakuwa ni rahisi kidogo. Basi tutachukua ile majina tutapeleka kwa Messi huko Dema, alafu atawaelekeza ni jinsi gani wafanye ili waweze kupata line na kuweza kujiunga. Nimefurahi kwa hilo swali ambalo limeulizwa, kwa sababu na mimi pia limekuwa ni challenge ya kuwafanya watu wengi wanasema mbona tunashindwa kuingia, mbona tunafanya hivi, lakini nashukuru tutaanza upya 2023. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. Sana sana mtumishi wa Mungu kwa changizo zuri hilo. Na ni kweli tunatamani iwe hivyo na tunajua kwamba itakuwa hivyo, kwa sababu tunafahamu kwamba wana umoja sio wachoyo. Hiyo ndo another corner tunayokuja nayo kwa mwaka 2023. Tunakupenda, tunafurahi kwamba tuko pamoja kila tunapokuwa hewani, lakini usiwe mchoyo. Hili neno ni zuri, hii ni kazi ni nzuri. Karibisha wengine, karibisha watatu ama karibisha zaidi ya watatu. Amen. Asante sana. Basi naomba niweke nukta kwa siku ya leo. Niwashukuru wote ambao tumeweza kuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Shukrani za kipekee kwa mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa moja, Pastor Absalom Nasuwa, kwa kuweza kushare na sisi vision ya mwaka huu 2023 na vile kutupa vitendea kazi na vile ambavyo tutaweza kuifanyia kazi hii vision ya kuweza kusogeza huduma kwa maana ya kukua kwa huduma kwa njia ile ya mawasiliano. Mchungaji, nakukaribisha kwa nasaha zako and then utatuaisha kipindi kwa sala ya jioni. Karibu sana.
Amen. Basi mimi nishukuru sana kwa watu wote ambao wameweza kusikiliza na ambao sasa mtaanza kufanyia kazi baadhi ya vitu ambavyo tumevigusia, na tutaendelea kukumbushana kila wakati. Ni vitu ambavyo tutakuwa navisikia mara kwa mara. Kwa hiyo basi tukae tayari kuifanya kazi ya Mungu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Mzee Mtunguja na kwa ajili ya dada yangu, kwa sio mjua huyo alizungumza mwishoni hapo ni dada yangu, ni second born kwetu, Mrs. Kiungu. Kwa hiyo nabarikiwa ninapomwona yupo pamoja na sisi na amekuwa akituhudumia siku kadha wa kadha. Mungu awabariki sana. Jambo la mwisho, nimshukuru Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study chini ya dada Prisca Mungai-Mshana, Brother Jerry, Sister Hilda na Brother Jim kwa kazi kubwa mnaoifanya. Mungu awabariki sana sana na awape maisha marefu.
Amen, amen, amen.
Mwisho tutakwenda kwa dakika moja kwenda kufanya declaration yetu ya outreach. Outreach kwa mwezi huu tunaomba uongozi wa Roho Mtakatifu kwa mwaka mzima ulioko mbele yetu. Kwa hiyo tutakwenda kuomba uongozi wa Roho Mtakatifu kwa dakika moja atuongoze katika madhabahu nzima outreach kwa kipindi cha mwaka 2023. Alafu kwa wale ambao wako kwenye kamati ya kongamano, saa 2:30 tunakutana chini ya Sister Lucy. Kwa hiyo usisahau, twendeni kwenye declaration. Baba yetu na Mungu wa rehema, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu kwa wema wako na uaminifu. Asante kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu aliye aba ndani yetu, ambaye Bwana tunahitaji atuongoze katika mwaka wa 2023. Kwa nguvu zetu Bwana hatutaweza kutembea katika madhabahu ya outreach pasipo Roho yako Mtakatifu.
Katika
Tunaomba Roho yako Mtakatifu atuongoze, Roho Mtakatifu atushike, Roho yako Mtakatifu atuelekeze katika jina la Yesu.
kwa kututia
Tunaweka viongozi wetu wa juu mikononi mwako, viongozi wetu Mangesho, kiongozi wetu Mwalimu Sofia, kiongozi wetu Feliciana na viongozi wote wa state tunaweka mikononi mwako.
Baba na Baba kibiti cha Baba kwa katika jina
Roho yako Mtakatifu awaongoze katika kila hatua, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
kuachilia sasa Yesu. Amen. Amen.
Basi Mungu
Amen.
Amen, amen.
tunamtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini siku zote, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Pastor Absalom Nasuwa, kwa nasaha na kuturisha kipindi chetu kwa sala ya jioni. Nitaweka tangazo moja hilo nimelipokea kutoka katibu wetu wa board kuhusiana na ile kamati ya finance. Kikao kwa siku ya leo kimesogezwa mbele kutokana na sababu zisizoweza kuzuilika. Tunaomba basi mpite katika ile kundi lile la WhatsApp group ya kongamano finance ili kuweza kupata update zaidi. Lakini baada hapo basi niwakumbushe kuisha kwa kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyohojiwa kwa sana makanisa ya Umoja. Kwa itakuwa hewani kama kawaida saa 12 asubuhi kwa saa zile za pale Texas. Kipindi hiki kitarudi hewani katika niseme kipindi cha pili kwa mwaka huu. Utakuwa mwalimu mpya, somo jipya, tega sikio wiki ijayo muda na wakati kama wa leo. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja wa Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana, dada Hilda Byabato-Curry na brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkony, tukate amani ya Bwana. Tukutane tena wiki ijayo. Amen.